Moyo wa kila mtu. Leo hii Roho wa Mungu angetaka kukaa ndani ya mioyo ya kila watu, lakini unapata maneno yale ambayo tumeficha ndani ya mioyo yetu yanazuilia tusitembee na Roho wa Mungu. Na ndio leo hii ujumbe huu Mungu anatuonyesha ya kwamba tukisarenda na tukiyaondoa maneno yasiyofaa, yale ambayo hayaendanishi na Kristo, yale ambayo hayaendanishi na Roho wa Mungu, tukiyaondoa ndani ya mioyo yetu, lazima ataweza kututumia jinsi ambavyo atakavyo, lazima ataweza kutuongoza jinsi ambavyo atakavyo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa maana Roho wa Mungu ni roho wa upendo. Roho wa Mungu ni roho ambaye hataki masengenyo. Roho wa Mungu ni roho ambayo hawezi akachukia wengine. Roho wa Mungu ni roho ambaye hana wivu, hana chuki na mtu yoyote. Na ndio hii leo hii twatamani kuongozwa na Roho, lakini utaongozwaje na Roho na unajua ndani yako wewe kuna wazo ambalo alifai, ambalo haliwezi likaambatana na yule Roho, naye Roho hawezi akaja ndani yako, kwa maana kuna uchafu ambao uko ndani yako. Ndio maana anaitwa holy. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukijitakaza, wajua ni kipi kinakuzuilianga wewe usione Mungu. Wajua ni kipi kinakuzuilianga usiinuke. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana hakuna kitu ingine mbaya kama kiburi na wivu. Praise the name of the Lord. Kiburi, hata iwe uko na anointing, hata iwe umemwagiwa mafuta ya aina gani, kiburi kikikujaa na wivu ukakuingia na kuambia utashuka, utashuka, na Mungu naye atainua watu wengine ambao hawana kiburi, ambao hawatakuwa na wivu, ambao watakuwa na upendo ule ambao ni upendo wa Kikristo. Maana Kristo ni upendo na Roho wa Mungu ni upendo, na ni lazima tupendane, lazima, hakuna chuki. Hauwezi uka-access the spirit ambayo ni ya chuki ndani yako na unangoja Roho akakaa ndani yako. Praise the name of the Lord. Na ndipo maana Shetani anaona ya kwamba huyu ingawa ameokoka, huyu ingawa anaendanga kanisani, nitamkubalia yeye, wacha aende, lakini najua mahali huwa ninamkamatia.
Amen.
Praise the name of the Lord. Anajua mahali anakukamatianga ni mahali kuna kasehemu ndani ya moyo wako saindi hii. Unajua moyo sasa tunataka kuangalia. Unajua roho ni kama madhabahu haya. Unaweza ona sasa katika madhabahu haya saindi hii ni kusafi, huku kwingine ni kuchafu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini roho angetaka mahali hapa kuote kuwe kusafi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ndio sasa unakuta maisha yetu yanakuwa ni magumu kwa kutembea na Roho wa Mungu, kwa sababu sasa wewe saidi moja wewe ni Mkristo, saidi ingine kuna mambo ambayo uko nayo ya kisetani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana wivu, ufishandi, ukorofi, ulafi, machengenyo na mambo kama hayo mengine, yote hizo ni vitu za kishetani. Lakini ukiwa Mkristo unafaa upigane na vitu kama hicho, na zikiondoka wewe utaona kule Mungu anakupeleka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana hapo ndio sasa tumelemewa. Hapo kuokoka sio shida, kuomba na kufunga sio shida, lakini unakuta sasa hata tukiwa tumefunga, hata ikiwa tumeomba, lakini kuna mambo ambayo Mungu hapendi na yako ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana unaona ni vigumu kuendanisha na kumuona Mungu kusudi lake alingetimia juu ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tutaangalia hata Wakolosai 3 verse angalia 1 mpaka ni alafu tavuka twende mpaka 9. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ningetaka sasa tujielewe na tuweze kumjua Mungu anataka nini katika maisha yetu. Wakolosai 3 mstari wa kwanza unasema nini?
Wakolosai 3 mstari wa kwanza. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo kama hayo yamefanya kabisa tusiendanishe na Mungu, na ndipo maana unapata katika kung'ang'ana kwingi twang'ang'ana na ingawa tu wa Kristo. Na hata mtu unaweza kumwambia si ati kuwa siombi, lakini hawezi ukapata mafanikio ukiwa na roho ya wivu. Hawezi ukainuka ukiwa na roho ya kiburi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndipo maana mimi kama mtumishi naweza ona mtumishi mwingine akiinuka, najawa na roho ya wivu na kiburi. Nitakapoanzia kupigana na yeye, mimi ya kwamba sitaendelea tena, mimi ni kudidimia, nitaanzia kudidimia. Yeye akiinuka, mimi nadidimia. Praise the name of the Lord. Na ndipo maana umekuta maisha ya Wakristo wengi, bandala ya wainuke waendelee kabisa, ni wao wanadidimia, wale wanapigananga na wao, wao wanashindi kupanda.
Amen.
Praise the name of the Lord. Lakini ukielewa leo hii na ukijua ya kwamba mimi najua kasoro yangu tu ni moja tu, sitakangi kumwona ndugu fulani, nataka kumfungua leo hii, na ninataka nimfungue, na nikimtoa ndani ya moyo wangu, nataka Mungu ukanitumie jinsi ambavyo wewe utakavyo, unifinyange sasa ndani ya moyo wangu. Nataka kuitanishwa sasa na wewe, maana haungeitanishwa na mimi wakati niko na mambo ambayo hayafai, haungeitanishwa na mimi wakati niko na mambo ambayo hayaendanishi na wewe. Kuna utu upya ambao waenda kuumbika ndani ya mioyo yenu, ule ambao Biblia inatuambia ya kwamba kuna utu ambao ni utu wa Kikristo, na Kristo ndiye ambaye alileta huo utu, na huo ukiumbika ndani yetu lazima tutakuwa watu wapya, na leo hii lazima tutapokea utu upya katika jina la Yesu. Haijalishi umekuwa na roho gani, lazima leo hii tupokee utu upya, na tukiupokea utu upya maisha yetu yatabadilika, maisha yetu yataweza kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Maana roho ya wivu na roho hizo zingine zote zimezuilia tusipokee utu upya, lakini leo hii tunaelewa ya kwamba ni shetani anataka sehemu ndani ya mioyo yetu, na ni lazima tumufakayazaya, lazima sasa tukatahane na maneno yake, ndipo tuweze kuendelea na kuinuka katika maisha yetu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya. Ukiwa mnafanya kazi na mtu ukawa na wivu juu yake, yeye huwa anashindi kuendelea, wewe unashindi kudidimia. Praise the name of the Lord. Lazima tuelewe kama Wakristo, unajua kufanyiwa toba sio issue. Kukiri nimeokoka na kukiri na kuwekwa ndani ya maji na kufufuka tena sio issue. Issue ni mambo ambayo tunaambia Biblia, Wakolosai imetuambia tulienenda katika hizo njia kitambo, na kwa hivyo unaona wengine hata ingawa wameokoka bado wanaenenda katika hizo njia. Lazima uelewe katika njia zako wewe kama Mkristo, kuna njia ambazo sitaendanisha nazo, kuna njia ambazo mimi nitajiaza. Hata wakati unapooa ama kuoleka, kuna marafiki ambao huwa Unatengana na wao, na ni lazima ukishaokoka, lazima nijitenge na watu ambao ni wa masengenyo, ni watu ambao ni wa matukano, ndipo nikamuone Mungu, ndipo nikaone benefit in my life, in our salvation. Lazima nione Mungu katika maisha yangu. Praise the name of the Lord. Na mtu ambaye anayeamini sema amen.
Amen.
Hayo ndiyo yanatuzuilia kuendelea kwetu. Kuomba, unaweza ukanena na lugha kama ndimi, naweza lia nikalia machozi, naweza nikaabudu nikakatalabozaya, nikafanya mambo yote, lakini ndani ya moyo wangu kuna vitu ambavyo vinavyonitia uchafu. Kuna uchafu uko ndani yangu. Lazima nielewe ya kwamba kuna sabuni ya kikiroho ambayo huwa inafua nguo inang'ara. Lazima moyo wangu ufuliwe, na ukiweza kung'ara nitamuona Yesu, maana yeye ni mtakatifu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio imetuzuilia. Hata iwe una sauti kama malaika, unapiga worship, watu wanaabudu, wanajazwa roho kama malaika, lakini angalia ndani yako kuna siri ambayo umeficha. Praise the name of the Lord.
Amen.
Open your heart and surrender to the Lord, na Mungu atakugusa, na Mungu atakuonyesha mambo makubwa na ishara kubwa. Ndio hiyo imefanya watumishi si ati kwamba watumishi hawana nguvu, si ati kwamba watumishi hawangeinuka, watumishi wangeinuka, lakini kwa sababu Shetani aliona ya kwamba huyu mtu nisipomweka roho ya wivu, huyu mtu nisipomruhusia roho ya kiburi, huyu mtu ataenda mbali. Na wakati uliporuhusiwa roho ya kiburi ikaingia ndani yako, unaonanga wengine, unaona wewe tu ndio star, wewe tu ndio unafaa. Sio wewe. Mungu anamtumia kila mtu. Mungu anaweza akamuinua kila mtu, hata uwe amekumwagia anointing kama nini, hata iwe uko na mafuta kama nini, lazima ukiwa na kiburi na wivu na kuaccess the spirit of the evil, lazima Roho wa Mungu ataondoka, na akishaondoka ulinzi umeondoka, na yale mafuta yatakuwa ni kazi bure. Lazima tujielewe leo hii, nimetiliwa neema ya kumwabudu Mungu, nimetiliwa neema ya kuimba, nimetiliwa neema ya kuarabazota, nimetiliwa neema ya kuhubiri, lakini naomba Mungu unisuilie, ukanipe hekima ya kuelewa wakati shetani anapotaka kujiinua katika maisha yangu, ili niache kuchukia wengine na kuwaona hawafai, ili nikashuke. Nitamuondoa na ataondoka katika maisha yangu, na nitasonga na nitazidi kusonga mbele. Haleluya, amen. Hiyo ndio imefanya badala ya muinuke mnashindi kudidimia. Praise the name of the Lord. Ndoa ya wengine ikiendelea, wewe unasikia wivu. Hiyo itakupeleka mbali wapendwa. Lazima tukwambie ukweli. Lazima tuangalie tukaone ukweli. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ndipo leo hii, kuanzia leo hii, yale maneno ambayo utakaonena na mdomo huu, wacha iwe ni ukweli unaotoka ndani ya moyo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana unashindwa, wengine wanajazwa aje, wengine wanainuka aje. Na wafuatilia, naona mimi tumekaa na wao, tumeabudu na wao, lakini wanainuka aje, mimi naachwa. Wewe una kasoro, sio Mungu kuwa anakuchukia. Kuna upendo ndani ya Kristo, na ule upendo ukiwa ndani yetu kama kanisa tutaweza kupendana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kwa hivyo huo upendo umeenda wapi? Ndio maana Paulo akawaambia, kaeni na ushirika wa Roho Mtakatifu na upendo wa Roho Mtakatifu. Ni kumaanisha upendo kama hauko ndani yako, wewe ni kitu bure. Katika kunena kwako, nena na kwa njia ya upendo, nena kwa njia ya hekima, nena kwa upendo wa Kikristo. Usinene kama wewe, nena kama vile Mungu angetaka. Maana siwezi nikakuficha, wacha nikwambie tu ukweli, kile ambacho kitakaofanya anointing hiyo unahitaji ikakushukie, lazima ufunguke macho na ukatazame moyo wako na ukaupeane Mbele ya macho ya Mungu na ukamwambia, ninayo kasoro ambayo ni ya wivu, ninayo kasoro ambayo ni ya chuki, ninayo kasoro ambayo ni ya ulafi, ninayo kasoro. Naomba Mungu ukaniguze, nipe neema kama vile ulinibadilisha kutoka awali, hata leo hii waweza ukanibadilisha. Ndio maana Daudi alijua moyo wake umefanya uzinzi, ndipo akamlilia Mungu na akamwambia, niumbie moyo mwingine upya, niumbie utu mwingine upya ambao utakaonifanya niendelee upya. Haleluya.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na Wakolosai 2 verse 9 inasema nini? Unajua twalia tufanane na Kristo, lakini Kristo hata angependa kufanana na sisi wapendwa, yale mambo ambayo tuko nayo yeye angetaka. Maana mimi kama mtumishi ningependa kufanana na Kristo, lakini najipata nina kasoro, maana mimi ni mwanadamu, lakini lazima ning'ang'ane. Jacob inatuambia ya kwamba simama hodari, kaa hodari na utamfukuza setani, ataenda. Wewe ukimkemea setani hapa leo hii na una roho yake, ataenda wapi? Unamwambia aende, aende wapi? Na wewe una roho ambayo yeye ndiye mkuu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Usherati na dhambi zinginezo, mkuu wazo ni shetani, na kuna weaknesses ambayo iko ndani yako. Unataka kumwambia akuondokee, akuondokee nini? Na anajua ya kwamba ana sehemu ndani ya moyo wako. Lazima uelewe ya kwamba mimi hii sehemu hii, wacha nikampe Mungu tu sehemu ndani ya maisha yangu, anitumie jinsi yeye tu anataka, anifinyange jinsi tu yeye anataka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hiyo ndio imefanya watumishi wengi tusiinuke. Praise the name of the Lord. Hiyo Colossians.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9. Maana katika yeye unafaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
Ukirudi kidogo kwa mstari wa pili.
Mstari wa 2. Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Oh, sholoba.
Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Maana ninapokuwa sipo